Tumewaiteni jioni ya leo kwa sababu moja tu ya msingi, nayo ni kuwaomba kwamba mutusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi, hasa kuhusiana na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Hivi karibuni kumetokea changamoto hasa hasa pembezoni mwa nchi na miji kuhusu upatikanaji wa mafuta ya petroli. Tumeona ni vema tukutane na tuwaeleze wananchi kwamba kwa ujumla nchi ina mafuta ya kutosheleza mahitaji yetu. Kwa takwimu tulizonazo toka tarehe 14 tuna kiasi cha lita milioni 169, lita milioni 169 cha mafuta ya petroli nchini ambacho kinatosheleza zaidi ya siku 25, na tuna mafuta ya dizeli ambayo ndio yanatumika kwa wingi zaidi ya lita milioni 309 ambayo yanatosheleza mahitaji ya zaidi ya siku 30. Sasa mtauliza kwamba kwa nini kumetokea changamoto pembezoni mwa miji na mwa nchi. Hilo ndio swala ambalo na sisi tulikuwa tunajiuliza kwamba mafuta yapo, na hata tukiwasiliana na wenzetu kwenye sekta wanatuambia mafuta yapo. Sasa tukawa tunajiuliza tatizo ni nini. Kwa hiyo kuanzia jana tuliamua kufanya zoezi la kupita kwenye depo ili kuweza kujua na kujiridhisha kuhusiana na changamoto ambayo huenda labda ipo. Kwa hiyo kuanzia jana tumepita depo ya Lake Oil ambayo iko Kigamboni. Tumepita depo ya Mount Meru, tumepita depo ya Tipa, na leo asubuhi mchana tumeenda Tipa ya Chem Oil, na pia tumekuja hapa Puma. Hawa ndio wasambazaji wakubwa wa mafuta katika nchi yetu, na tumejiridhisha kwamba hizi takwimu ambazo tuko tunazipokea si kwamba mafuta ya upatikanaji wa mafuta una changamoto, lakini tumegundua vitu vichache. Moja ya vitu ambavyo tumeviona na maelezo ambayo tumeyapata, kulikuwepo na changamoto kwenye depo kwa habari ya upangaji wa magari kuingia na kutoka. Kuna baadhi ya magari kutoka kwenye depo moja kwenda depo nyingine, wapakiaji wanaambiwa muende depo fulani, wakifika depo hiyo wanaambiwa muende depo nyingine. Kwa hiyo huo muda ambao wanatoka depo moja kwenda depo nyingine, wanashindwa kupeleka mahitaji ya mafuta kwenye maeneo husika. Sasa tulichokifanya baada ya kupitia kwenye hizo depo, tumekubaliana kimsingi kwamba wauzaji wa mafuta, wamiliki wa depo au maghala, TBS, wote wafanye kazi masaa 24 ili kuhakikisha kwamba mafuta, spidi ya kupeleka mafuta kwenye maeneo ambayo yamethibitika kwamba yana changamoto inaondolewa. Na kama upande wa serikali tuendelea kufuatia kwa karibu kuhakikisha kwamba kwenye hizo depo na kwenye maghala mafuta yanaendelea kutoka sawa sawa na tulivyokubaliana. Na kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba kusiwe na taharuki kwamba mafuta yapo nchini. Mafuta yapo, kulijitokea labda changamoto hizi za logistics, Lakini tumekutana na wafanyabiashara na wenye madepo, wamekubali kupeleka mafuta kwenye maeneo husika, na kwamba mawasiliano kati ya depo moja na depo nyingine yatafanyika kwa ufanisi ili kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinaondolewa. Lakini pia niseme kwamba kuna taarifa ambazo zimejitokeza kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanashikilia mafuta kwenye depo zao kwa matarajio kwamba huenda bei zikapanda. Na pia kuna wenye vituo ambao wanashikilia mafuta kwa matarajio kwamba bei zinaenda kupanda. Nitumie nafasi hii kutoa onyo kwamba mwenye depo yoyote ambaye atathibitika au mwenye kituo atakayethibitika kushikilia mafuta kwa kusubiri kwamba mabadiliko ya bei au kwa sababu yoyote ya maslahi binafsi ya kibiashara, akithibitika atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea. Swala la mafuta ni uchumi wa nchi na hatutaruhusu mtu afanye mchezo na swala hili. Na pia niwatoe hofu wananchi ambao walikuwa wanakimbizana na vidumu. Kwanza, kubeba mafuta kwenye vidumu ni kosa kisheria, na wenye vituo kuwauzia watu kwenye vidumu ni kosa la kisheria. Kwa hiyo na penyewe nitoe onyo kwamba vituo vya mafuta vitakavyodhibitika kuuza mafuta kupitia utaratibu wa vidumu, yule anayeuza na yule ambaye anauziwa wakikamatwa watachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sheria ziko wazi. Lengo ni kulinda usalama wa mtumiaji wa mafuta, kwa sababu mtu akichukua petroli akaenda nayo nyumbani, mafuta hayo ni hatari kwa ajili ya maisha yake.
Shoprite.